Naamini utakuwa umeshawahi kuiona ile clip ya profesa ambaye aliingia darasani alafu akatoa noti ya dola 100 alafu akawauliza wanafunzi wake hii ni dola ngapi? Wakasema kwamba hii ni dola 100. Akaikunja kunja alafu akauliza ina thamani gani? Wakasema hii ina thamani ya dola 100. Akaichukua ile dola 100 ambayo ameikunja kunja akaitupa chini alafu akaikanyaga kanyaga. Akauliza hii noti ina thamani gani tena? Wakamwambia kwamba bado ina thamani ya dola 100. Akaikanyaga kanyaga tena akaiburuza buruza chini, alafu akaichukua akauliza nani anataka hii noti? Watu wote wakasema wanaitaka bado, kwa sababu bado ni dola 100. Najua utakuwa umepitia mambo mengi, watu wamekutukana, watu wamekudhalilisha, watu wamekusema vibaya, lakini thamani yako bado inabaki kuwa ni ile ile. Inawezekana ulikuwa ni mtoto wa kishua, maisha yamebadilika leo, maisha yamekuwa magumu, unapitia magumu, lakini thamani yako bado inabaki kuwa ni ile ile. Unachotakiwa ni kupambana tu.